I want to encourage all of us to really be law abiding in this country. Tukue ni nchi ya kufuata sheria. Utakuta wakati mwingi sheria ziko zimeandikwa kwa vitabu, lakini hatufuati sheria. Tumekuwa ni nchi ambayo iko na ka sense of impunity. Wakati tunaambiwa tuvae mask, wengine wavae mask. Wakati tunaambiwa tusipeane hongo, wengine wanapeana hongo. Wakati tunaambiwa tuendeshe gari vizuri, hatuendeshi vizuri. Tumekuwa nchi ambayo anything goes, lakini tukifuata sheria itakuwa salama. Namkumbuka marehemu Waziri Michuki aliniita kwa ofisi yake akaniambia ya kwamba ile sheria yake inaitwa Michuki Rules. Hakuanzisha kitu mpya, yeye aliangalia zile sheria zilizokuwa akachukua vipengele akaenforce, na atajulikana milele kwa sababu ya hizo rules. So Bwana Kathili, naomba utuongoze kaunti yetu tuwe ni kaunti ya kufuata sheria tukiendelea mbele. Jambo lingine ni kusema ya kwamba wakati huu kuna mikakati ya sheria inayoendelea, kama vile watu wanaweka signature ile karatasi ya BBI ndio tuweze kuwa na mabadiliko ya katiba na kuongezea kikatiba. Kwa hivyo wakati tunafanya hivyo, tujue ya kwamba ile sababu watu wanaweka sahihi ni kwa sababu sheria inasema ifanywe hivyo. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba tunafuata sheria ndio iweze kuendelea. Na mimi kama mmoja wa wale wanaunga mkono BBI nafurahi sana kwa sababu kaunti yangu ya Machakos hivi sasa tunapata bilioni 8, tutakuwa tunapata bilioni zaidi ya 20. Zaidi ya mara tatu ya ile tunapata hivi sasa. Inamaanisha ya kwamba barabara tutajenga nyingi chap chap, maji yataongezeka chap chap, ECD chap chap, afya chap chap, mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tutakuwa na pesa za kufanya kazi. Vijana wataweza kupata kazi na mambo yatakuwa mazuri tukiwa na hizo pesa kwenye kaunti. Kwa hivyo mimi nachangia sana kwa sababu BBI nikiangalia naona zile pesa ambazo zinabakia kule national government zinafanya nini huko? Wacha zikuje hapa kwa kaunti. Governor wa Machakos apewe hizo pesa. Governor wa Ukambani wapewe hizo pesa. Magavana wapewe hizo pesa. Tukipewa hizo pesa tutaweza kujenga bus park, tutaweza kujenga hospitali, tutaweza kufanya mikakati ya kuweka mifereji ya maji zaidi ya yale tumefanya. Ukiangalia ugatuzi tumefanya mengi na pesa ndogo, ikiwa zaidi ya mara tatu ya zile tuko nazo. Imagine what we'll be able to do for this country. Hiyo kuwa ni nchi ya wachache kule Nairobi, iwe ni nchi ya wengi walio huko mashinani. Kwa hivyo tutii sheria, tuweke sahihi, tusonge mbele polepole na tuweze kupata maisha bora, kwa sababu mambo yote yako kwetu. Nikimalizia, nataka kuwapa shukran sana mahakama kwa ile kazi ambayo mmefanya hapa Machakos, haswa kesi zinaenda kwa upesi na tunaendelea kushirikiana ndio tuweze kuwapa huduma kwa wananchi hiyo ya sheria na mambo yaweze kusonga.